Wenzangu wanayaona. Kiuhalisia kuna heka heka kubwa sana duniani. Jamani, kipindi tunachoenda nacho ni kipindi cha unabii, ndio kinachopata sasa hivi. Kuna misukosuko mikubwa inaenda duniani na mataifa yako kwenye heka heka ya kusukumana, tena mataifa makubwa. Yaani taifa linaondoka linaenda linamchukua rais wa nchi, anatawala na majeshi yake kabisa, anatawala. Wanaume wanaenda wanamchukua na mke wake wanaondoka. Hivi tumesikia hilo?
Venezuela.
Yaani wanaume wanaenda kabisa, anakuja anakuambia na kuchukua na mke wako, wanaondoka naye na majeshi yao, wanakangwa risasi hapo. Wao hata mtu mmoja hakufa, wanaondoka naye. Wanatoka hapo wanasema, wanaume wanasema kwamba tunatafuta kisiwa cha Greenland, tunataka Urusi uweze kukanyaga hapa. Wanaenda wanakaa wanaume. Ulaya wanapiga kelele, ah, huyo unajua ni kasehemu ketu. Anasema nisipofanya hivyo Urusi inaenda kukaa hapo, na ni lazima nikae hapa Marekani ili kumzuia Mrusi. Yaani ndio heka heka inayoendelea. Yaani wakati wanafanya hivyo kule Irani wamechochea, kuna maandamano ya kufa mtu, wanataka Uislamu ubomoke. Sijui kama tunayaona. Lakini yale ya Israeli ni kama yameshakuwa ya kawaida. Israeli inaendelea kumpiga Mfilisti kama anammaliza. Yaani hayo ya mapya yanayoibuka wanasahau ya Mfilisti na Mwisraeli. Wafilisti wanapigwa vibaya mno. Yawezekana macho yetu wakati yanakolezwa kwenye hivi vitu vingine tunasahau kutizama vitu vya unabii. Hivyo ndivyo vitu vya unabii. Yaani hayo matukio ya kijeshi tangu awali Biblia iliambatanisha ni matukio ya kijeshi ya kiunabii. Tangu kina Nebukadneza huko, tangu nani kina Farao, matukio ya kijeshi ni matukio ya kiunabii, yanapaswa tuyatizame kwa makini. Pamoja kwamba haya mambo mengine yote tunayaona. Watoto wangu wadogo, najua mnakuwa huenda msikilize hata redio wala TV, mkienda mnaangalia hizo comedy tu. Hizo comedy haziwasaidii. Ila mkiona hawa wanaopigana mtasema tuliona nchi fulani ilikuwa inapigana nchi fulani. Ehe, hiyo Yesu alisema ni hivi na hivi. Kwenye Biblia tunaelekezwa juu ya mwisho wa sayari yetu. Jana nilikuwa naona watu wa NASA wanarudi kutoka kwenye sayari hizo za anga za juu, na wakiwa na furahi, wanasema kuna matumaini ya kupata maisha huko juu. Niwaambieni hawa wanahangaika. Ni kweli wanaenda wanarudisha, ni kweli wameenda mbali, NASA imekwenda mbali. Na ukitaka kujua anga za juu zikoje, tembelea kwenye site ya NASA, ndipo mtaona huko juu kuna vitu gani. Yesu alisema katika Luka 21, katika Luka 21, hebu tuisome kidogo. Huenda watu inawezekana hiyo wanaipita tu, wanaiona wanaipita. Luka 21 kuanzia mstari wa 25 anasema, Luka 21 mstari 25, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na misukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Yaani mambo haya Yesu aliyasema kwa mjumuisho. Mbona alivyoyajumuisha? Ameyajumuisha na tunayachukulia kirahisi sana. Yaani kwa jinsi alivyoyajumuisha Anaeleza ya kwamba kutakuwa na ishara kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota. Alafu dhiki ya mataifa wakishangaa na uvumi wa bahari. Yaani dhiki ya mataifa, yaani hii ameshaimaliza kwamba hii yote ya mambo ya vita yote, mifadhaiko ya vita, dhiki ya mataifa, wewe tutaichambua sisi wenyewe kwenda ndani. Uvumi wa bahari amemaliza tu. Nini kitatokea baharini? Mutasikia wenyewe. Si alishatamka mtasikia uvumi wa bahari. Lakini hapo angani juu, jua, mwezi na nyota, alijua NASA wataenda huko juu, wataleta vitu mtaviona. Yaani kwa sababu tu ametamka jua, basi watu wasema jua tutafanyaje? Huko juani wataleta NASA, kuna watu teknolojia itatuletea vitu. Sasa watu tuitarajie wa Sabato, baada ya kukodolea kuangalia vitu vingine hivi, hebu twendeni tukaangalie NASA wana vitu gani. Kwani vina shida sasa huko vipekua? Wewe nenda kwenye Google tutafuta NASA, ingia angalia picha za NASA wanavyoonyesha huko juu kulivyokaa, mambo yalivyo, mambo yanavyokwenda. Ukitafuta baharini, mameli yanavyozama, matetemeko yanavyounguruma, tsunami zinavyoendelea. Na hiyo tumekaa tu watu wa Mungu. Kuna heka heka zinaendelea za kutuashiria mwisho wa dunia. Lakini kingine nilichokuwa nataka kukisema hapa ambacho nataka pia nacho twende, kuna vitu ambavyo kwenye maandiko huwa tunasoma lakini tunaviacha hapa hapa. Tangu kukua kwangu na tangu mimi nijue kanisa la Sabato, unajua haya mafungu yanaanza kunijia kwa nguvu. Ni kweli liko kwenye Biblia tunalisoma kwamba lima shamba miaka 6, mwaka wa 7 ni Sabato kwenye shamba. Kwani hilo kanisani tunalifanyia nini humu kanisani? Hilo fungu. Haya, jubilei kwamba mtahesabu Sabato 7. Yaani hizi za kulima hizi, yani lima miaka 6, mwaka wa 7 ni Sabato. Sasa hiyo miaka 7 hiyo ya kutunza ardhi, si mtanielewa. Yaani miaka 6 lima, mwaka wa 7 ni nini? Ni Sabato. Sasa hiyo miaka 7 hiyo mara 7 unapata miaka mingapi? 49. Wa 50 unaitwa ni Sabato ambayo inaitwa ni nini? Jubilei. Sasa leo ulimwengu umeteka, unasema mimi nimefikisha miaka 50, jubilei bwana ya ndoa yangu. Jubilei. Unajua jubilei hii wanaita sawa? Jubilei kwamba ni miaka 50 ndio. Wengine wanakwenda kwenye upadi, kwenye uchungaji jubilei. Hiyo jubilei yako ina faida gani? Au ni kwa sababu tu ya kukumbuka tukio na maisha ya ndoa yako? Sisi kwenye Ukristo jubilei ilikuwa na kazi gani? Nilikuwa nafuatilia kwenye app ya Wayahudi, walikuwa naongea kwamba tulipoondolewa ufalme ukagawanyika, yale mataifa 10 yakagawanyika, yale ya kwanza yakaenda upande wa Samaria na sisi tukabaki Yuda. Baadaye wakachukuliwa wakaenda na Waashuru, mataifa yale 10. Jubilei haikuwa na maana. Kwani jubilei ilikuwa na maana gani? Hebu kwanza tuisome hapo tuone, hapo tuendelee na tafakari yetu hiyo. Ilikuwa na maana gani jubilei? Kwenye Mambo ya Walawi 25 mstari wa 8 hadi wa 13. Si tunazo Biblia? Mbona watu wamekaa kimya? Mbona hata kama wamejikunja? Wanangu watoto, Biblia ziko wapi? Nimewaambia ukitaka usilale, fungua Biblia. Lecho, una Biblia? Una Biblia? Irene anaota ndoto. Uko shuleni, mwalimu anaingia darasani. Kwenye mmefika hiyo? Nimesema Mambo ya Walawi 25 na ule mstari wa 8 hadi wa 12, 13.
Inawezekana tusimalize yote, lakini kuanzia mstari wa 8. Neno linasema hivi: nawe utajihesabia sabato 7 za miaka. Ile niliyosema sabato 7, maana yake kwamba lima miaka 6. Ukianza mambo ya Walawi tutaiona ile ya kuhesabu ya miaka 6. Lima miaka 6, mwaka wa 7 ni sabato. Sasa anasema utajihesabia hizo sabato 7, sabato 7 za ardhi. Maana yake miaka 6 ilipita, wa 7 ni sabato. Miaka 6 tena mingine, wa 7 ni sabato. Sasa utahesabu sabato 7, maana yake ni miaka 7 mara 7. Anasema na utajihesabia sabato za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49 ndipo mtakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu, na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa huru na kuachwa mahuru katika nchi yote watu wote wanaokaa. Itakuwa ni yubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu katika jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubilei kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu chochote kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu, kwa kuwa ni yubilei. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo. Sasa fikiria ni mwaka gani huo? Kwanza lima ardhi miaka 6, mwaka wa 7 hakuna kulima. Hiyo nayo mnaitafuta muione ilipoandikwa. Ni Mambo ya Walawi 25 mstari ule wa 4 hadi wa pili hadi wa 4, hapo hapo ulipokuwa hapo. Anasema hivi: nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndiyo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 iperee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake, lakini mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya nchi hiyo. Yaani lima miaka 6, lakini mwaka wa 7 nchi starehe. Sasa ndipo anakuja, si umelima miaka 6, nchi ina starehe mwaka wa 7. Unaanza tena 6, nchi ina starehe mwaka wa 7. Unaanza tena 6, nchi ina starehe 7. Unaenda mara 7. Ya kwanza, juma la kwanza la miaka 6, juma la pili la miaka 6, juma la tatu la miaka 6, mpaka wa 7, miaka 49. Miaka 49 kwenye jubilei, kwenye siku ya 10 ya mwezi. Mnajua siku ya 10 ya mwezi ilikuwa nini? Ukienda ile siku ya upatanisho, ile tarumbeta ya siku ya upatanisho ilikuwa inafanyika siku ya 10 ya mwezi. Kwa ina maana siku ile ile mwaka ule wa 49 inayokuwa ikiambatana na siku ya upatanisho, walikuwa wanapiga na tarumbeta ya jubilei. Ndipo na mwaka wa 50 kuambia watu, mwaka wa 50 watu wanaachiwa mahuru, watu wanaachiwa huru, watumwa wanakuwa huru, wale wenye mashamba yao wanakuwa huru, wenye madeni wanaachiwa madeni. Kama ulikuwa unanidai, imekula kwako, si ndio? Waswahili wanatumia lugha hiyo. Kama unanidai imekula kwako, kama nilikuwa sijakulipa basi ndio imetoka, sikulipi tena. Kama watu walikuwa wanashangilia, ni kweli walikuwa wanasubiria kwa hamu sana. Yaani deni limenibana mpaka nashindwa kunania, sema si jubilei ifike haraka. Yaani ikifika tu nasema maana hunidai tena. Kama nilikuwa utumwani, maana wao walikuwa kwenda utumwani jambo la kawaida tu. Mama alishindwa au baba kushindwa kupata maisha makao magumu, akaenda kuniweka rehani kwa mtu, chukua mtoto wangu kaa naye, mimi nipe vitu nikatumie. Nitatumika hapo mpaka siku ya kuja jubilei kuja kutoka, inaacha huru. Kwa hiyo ilikuwa inatumika hivyo, watu wanakwenda wanahangaika na shida, inakuja kuachia huru mwishoni. Inatufundisha nini? Kwa kweli Hata Wayahudi hawakuelewa ilikuwa na maana gani. Yaani leo ndio naliona hata Wayahudi hawakuelewa ilikuwa inafungamanishaje. Je, sisi Waadventista nasi tangu mababu zetu wapokee imani ya Kiadventista, sikuona hili jambo linapigiwa upatu sana kama hivi sasa linavyokuja. Ni kweli mwaka wa saba watu, huu mwaka wa 50 ilikuwa watu wanaachiwa mahuru, wanabaki huru. Hii ina maana gani? Ilikuwa inafungamanishwa na siku ya upatanisho. Na kama tuko kwenye siku ya upatanisho sisi leo, Yesu aliingia mwaka 1844 wapi? Patakatifu pa mbinguni, kwa ajili ya kufanya nini? Upatanisho. Maana yake jubilei iko inaambatana hapa. Hata kama Wayahudi hawaisherekei kwa sababu mpanganyiko ule ulipotea wa huduma zile za Kiyahudi, lakini kwa Adventista haukupangaruka kwa sababu Yesu anaendelea na ukuhani ule ule, na jubilei itabaki iko pale pale, hata kama hatuachi mahuru. Sasa kwa dunia hii, hiyo walikuwa wanafanya kidunia, lakini kiroho iko jubilei ambayo itaenda kuachia watu huru, na kuachiwa huru ni siku tutakayotoka kwenye sayari hii. Yaani ile jubilei ya kututoa tukawa huru ni siku tutakayotoka kwenye sayari hii. Tunaachiwa na ibilisi kutoka kwenye hii shamba. Sayari hii itakuwa inapumzika miaka 6 imepita, wa saba Sabato tunaachiwa jubilei huru, tunaachiwa huru. Na hii ndio tunaitazama, tunaisubiri kwa nguvu sana. Mama Koba, jubilei natamani ije ili tutoke kwenye utumwa huu. Tumechoka jamani, yaani kiuhalisia tumechoka, ila hatutaki kukubali ya kwamba tumechoka kwenye utumwa huu wa sayari hii. Hata kama kausingizi kanakuwa kazito kazito kwa kutuvuta, lakini tambueni tuko kwenye ukingo wa kuondoka kwenye sayari hii. Kwenye kitabu hiki cha Ziki Kuu kinatueleza, kwenye kitabu cha Ziki Kuu inatueleza ya kwamba kuna ziki kuu ya kutisha inatusubiri mbeleni, na kama inatusubiri mbeleni, hakuna anayejua ya kwamba tutajikwanyuaje kutoka kwenye hii ziki kuu. Ni namna gani tutachomoka? Yaani ni rahisi sana kusema ya kwamba ziki kuu inatusubiri mbeleni. Akili inakubali kuna ziki kuu inakuja, lakini mili ni dhaifu. Mili ni dhaifu. Kipindi haya yanaenda na jubilei tunaisubiria, hii jubilei tunaisubiria, kipindi tunaisubiria, hatutasubiri tukiwa kwa amani. Tutakuwa na dhiki kuu kwenye sayari hii, na dhiki hii Waadventista hatutaikwepa. Ni lazima tuikubali, tuitamke masikioni mwetu na watu tukubali ya kwamba itatukabili. Sasa umewahi kupata dhiki gani ambayo hii inayokuja utaishinda? Ningelitamani wote tusikie. Naona watu kausingizi ka. Hello? Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwani usingizi ni nini? Hello? Usingizi ni nini?